Nazipongeza kampuni za ubia wa China Civil Engineering Construction Corporation CCECC na China Railway Construction Corporation Limited CRCC kwa kuweza kuwa wakandarasi wa kutumalizia kipande hiki kilichobaki cha reli ya SGR. Nafarijika sana na kwa kweli nina matumaini makubwa kuwa sasa ujenzi wa reli hii utazidi kuendelea kwa kasi licha ya changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa mradi huu mkubwa na wa mfano katika bara letu la Afrika. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, sambamba na ujenzi unaoendelea kwa vipande vitano, leo hii kama nilivyosema, namshukuru Mungu kutupa idhini ya kukusanyika hapa kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Tabora Kigoma kati yetu au TRC na kampuni zilizotajwa za Kichina. Na nimwombe Mungu atupe idhini yake tushuhudie kumalizika kwa reli hii. Kama ilivyoelezwa, mkataba huu ni wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.21 ambao utatekelezwa kwa miezi 48. Ina maana mpaka mwaka 2026 ifikapo Disemba, sisi Waha tutakwenda kwa raha kabisa mpaka Kigoma. Na mabehewa tumeyaona na tumeambiwa mengine yanakuja. Sasa hii inafanya jumla ya uwekezaji wa ujenzi wa reli SGR kufikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10.04. Hapa nataka niseme kidogo kwamba hizi trilioni 23.3 za Kitanzania au bilioni 10.04 zote ni mikopo. Zote ni mikopo. Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia. Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye. Kwa hiyo kila pale tunapohisi pana faida tutaendelea kukopa. Kwa waseme awamu imekopa sana, waseme pia ndio awamu iliyojenga sana. Wasijifanye kama wanaume wa Kiislamu. Qur'ani imewaambia kuoa wanne ruhusa, lakini hawamalizi haya. Ruhusa lakini inafuatiwa na nini? Sasa nao wanasema awamu imekopa sana, lakini imefanya nini? Hawafiki huko. Lakini niseme pia kwamba hii ni mikopo na lazima ilipwe. Lazima tulipe. Kwa hiyo kwa wale walio maeneo tofauti ambayo yanakusanya fedha kwa ajili ya serikali, tukaze mkanda. Tunapoambiwa tumekopa sana tulipe, tuseme na kulipa tunalipa sana. Kwa mfano mwezi huu kwa kuja maneno maneno, sijui pesa hakuna serikalini, pesa nini? Ndio hakuna, kwa sababu mikopo tuliyokopa imechelewa kwanza ya kufanyia kazi hizi, lakini mbili, kuna mikopo iliyomachua kwa pamoja miwili na imebidi yote tulipe. Lakini kuna certificate za miradi mikubwa ambazo zimekuja imebidi tulipe. Kwa hiyo kwa kuweka heshima ya nchi yetu lazima tulipe mikopo, tulipe na certificate za miradi mikubwa. Matumizi ya ndani huku tutajibana tu, tutafunga mkanda, mengine yaende. Kwa hiyo pale wanapopata vijipointi vya kulaumu, na hapa niwaambie Wizara ya Fedha, taarifa hizi huwa zinatoka huko kwenu, zinatoka huko kwenu. Kwa hiyo angalizaneni humo ndani. Wanapopata hamu ya kutoa hizo taarifa, watoe na maelezo basi kwamba kuna hiki ndiyo, lakini maelezo yake ni haya.
Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, mikopo hii inataka kulipwa na lazima tukaze mkanda kukusanya ili tulipe. Na ndio uungwana, unapokopa lazima ulipe. Huwezi kukopa alafu useme nisamehe, kwani ulikopea nini? Kuna wakati utaomba samahani, utaomba msamaha, lakini kama unaweza lazima ulipe. Na sisi bado hatujawa kuomba msamaha, lazima tulipe.